Ati mtafutie mtu yake kura, na nyinyi amekata nyinyi pesa ya SHA na hakuna SHA, amekata nyinyi pesa ya housing, hakuna kazi inafanya, CBA yanyu haijafanyika, CBA yenu haijafanyika, pesa ya capitation kwa shule hakuna. Itakuwa ni aibu ati walimu wa Mbeere wale ambayo wameumizwa na hii serikali ya Kasongo, their payslips have been raided, ati wamepewa 3000. Just how cheap do they think our teachers are? Our teachers are professionals. Most of them ni watu wako na degree, wako na diploma. Ati wanaitwa pale wanapewa kila mtu shilingi 3,000. Sasa huyu Muriuki Gachagua anasema ati huyu Muthende ni government project. True. That is not a representative of the people of Mbeere. People of Mbeere want their own representative. Lazima wachague kiongozi ambaye atafanyia Mbeere kazi. Hawezi chagua mtu ya serikali akuwe mwakilishi wao, kwa sababu serikali kazi yake saa hii ni kufinya watu. So itakuwa ni mambo ambayo haifai. Serikali na kufinya, unaambiwa hii mtu ni project ya serikali, chagua ile mtu ya serikali ambayo inafinya wewe. Lazima uchague yule atakinga wewe usifinywe na serikali. Na yule mtu atakinga wewe usifinywe na serikali ni huyu Karish, kwa sababu ako na upinzani, na upinzani kazi yake ni kupinga. Nikuulize leo, mimi kama singetolewa kwa ofisi, kama ningekuwa niko na Kasongo, mzee Raila amepumzika, ambaye alikuwa anasaidia kupinga pinga, nani angekuwa akipinga ile maneno iko Kenya? Si tungekaliwa vibaya sana? We need strong opposition for good governance. We are asking the people of Mbeere North watusaidie pia sisi kwa upinzani, watafute candidate ambaye atatusaidia kutetea watu ya Mbeere North. In any case, huyu Karish is not a newcomer. Nimeangalia CV yake, ako na diploma in community development, ako na degree in community development. He is proven and tested. Alichaguliwa mwaka ya 2013 Muminji. When he came in, there were no roads. He opened up more than 50 kilometers of roads in Muminji. Mambo ya maji ameweka kwa tap na kule hakuna ameweka kwa water kiosk. Mambo ya bursary amegawa vizuri. When alimaliza term ya kwanza, watu wa Muminji wakasema huyu MCA ametosha, wakamrudisha tena. Akafanya another 5 years, wakamrudisha tena. So huyu ni kiongozi ambaye he is tested, he has worked and people have seen his work. How do you leave somebody who is tested uchague mtu hujui, ajulikani, kazi yake haijaonekana? Hakuna mtu anaweza sema alikuwa chairman wa kanisa fulani, alikuwa chairman wa shule fulani, alikuwa area assistant chief, alikuwa area manager, alikuwa MCA. Uongozi wake ni gani? How can the people of Mbeere North experiment on leadership? Ati mnataka mlete mtu mumjaribu? You don't know him, hamujaona kazi yake, you bring him to try him, ati kazi yake ya kwanza ya raia ati ni hii. Itakuwa ni makosa watu ya Mbeere North to experiment on leadership when there are so many problems in Mbeere zile nimeona. So mimi nauliza wakaaji wa Mbeere North kwa heshima, kwa kunyenyekea, mimi siwalazimishi. I am just saying as a leader from this region, in my view, this constituency will benefit greatly from the leadership of Newton Karish.
Mheshimiwa, tukikaa hapo bado kwa masuala ya maendeleo, na wale wako TikTok nafikiria bado mna tap tap hapa TikTok, kuna kuanga na kutap tap the screen man, ligi tap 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 namna hiyo, wana tap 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 tap, tuko na ligi hapo.